Leo tumebahatika kupata ugeni wa Tanzania Patriotic Organization, taasisi ya wazalendo Tanzania. Na bahati nzuri ni kwamba walikuja kwanza kabla hawajaja leo, walishakuja huko nyuma wakuja kutembelea ujenzi wetu wa standard gauge reli ya kisasa ambao walitoka hapa Dar es Salaam wakaenda mpaka Kilosa. Na walijionea ujenzi unavyoendelea na kikubwa ku appreciate au kuona kazi kubwa ambayo serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa sana mpaka tukofikia sasa hivi. Unavyoona kwamba kipande cha kwanza tuko sehemu ya mwisho sasa kumaliza. Kuna kipande kile cha pili ambao walikitembelea vile vile na kwenyewe iko katika hatua za mwisho kumaliza. Kwa hiyo kitu ambacho ni muhimu nafikiri tunapokuwa na vikundi kama hivi vinakuja, kikundi cha watu wazalendo, ujue kwamba mradi wetu ni mradi mkubwa wa kimkakati katika taifa. Kwa hiyo na unapokuwa na mradi mkubwa kama huu katika taifa, ni muhimu sana wananchi wakawa wanajua kinachoendelea. Kuna magazeti au mitandao. Mabehewa yaliyokuja, kwanza ujue kwamba tumechukua muda mrefu sana mpaka sasa hivi. Hao mabehewa yametengenezwa zaidi ya miaka 2. Na ujue mabehewa yanapotengenezwa pale inaanzia kwenye kudesign. Wana concept kwanza, alafu wanakuja kudesign, wanatengeneza michoro, wanapopisha mchoro wanaanza utengenezaji. Na ujue kila hatua inayofanyika kuna watu wanaenda kuna kitu kinaitwa factory testing au wanaangalia maendeleo ya ujenzi mpaka siku ya mwisho wanapokuwa inafikia kwamba wameshamaliza, wataangalia kile ambacho tulitaka kitengenezwe kabla hakijawekwa kwenye nini, hawajaweka kwenye meli. Na kishofika huku vile vile kuna watu wanakuja kukagua kujua kile tulichoomba ndio hicho kitu ambacho tulichooda ndio kile kilichokuja. Sasa hivi nafikiri wataanza kufanya test. Kwa hiyo mabehewa na ni mabehewa mapya, lakini sasa unajua tu, kila sosi mtu anajaribu kuzungumza anavyoona. Kitu kimoja ambacho ni muhimu sana, coaches au mabehewa ya abiria yanafanana sehemu zote. Nyinyi ni vijana mnaweza mkagugo mkaangalia mabehewa kwa mfano Egypt au mabehewa labda kwa mfano ya Ghana. Labda kitu ambacho nafikiri watu wengi kinawatatanisha na nini swala la uelewa tu. Kile kicho wanachojaribu kusema kulikuwa na mabehewa haya, ile ya kwanza sio mabehewa, ile ni train inaitwa EMU. Mabehewa inakuwa in build, yani inakuwa na mabehewa au unit 8 na vichwa vinakuwa pale pale. Sasa ile ni train, sio mabehewa. Na vile vyote vilivyokuwa vinazungumzwa vitakuja, mabehewa yatakuja. Na ujue kwamba unapokuwa unasafiri kwa muda mrefu, kwa mfano masaa 10, masaa 12, unakuwa much more comfortable kutumia passenger coaches. So mle unaweza kukuta kuna vitanda, kuna hoteli, watu wanapika chakula. Kwenye zile EMU ambazo najua watu wengi wanazitaka sana, zile ziko comfortable zaidi, lakini huwezi ukakuta kwamba kuna hoteli ya kupika chakula. Unaweza kuwa na vitu bites tu au vitu vya ambavyo vimepikwa kwenye mafridge. Kwa hiyo ni tofauti, lakini vivyo katika kufanya biashara, ukitaka kuchukua watu say 2000 kwa mkupuo, tunaenda Mwanza, tunaenda Kigoma, unatumia passenger coaches. So zile unaweza kufunga mpaka coach moja inaweza kuchukua mpaka watu 78 mpaka 80 na unaweza kuzidisha mpaka hapo. Na hiyo unaweza kufunga mpaka coach hata 20 au 25, inategemea na urefu wa nini, wa kuangalia pamoja na uendeshaji. Kwa hiyo treni inakupa flexibility ya uendeshaji. Na nazungumza mambo ya kibiashara sasa. Ile treni ambayo tunazungumzia iko EMU. Kikiharibika kiunit kimoja, maana yake treni yote inasimama. Passenger coaches ikiharibika moja, unatoa coach, unaunganisha, unaendelea na safari. Kwa hiyo ni vizuri kwamba Watanzania wakajua kwamba tuna wataalamu ambao tumekuwepo katika humu na tumepewa hii dhamana na waamini. Sasa inapokuwa kila mmoja anakuwa mtaalamu kule, mwingine anasema nimeona. Sasa mambo haya ya kitaalamu sio ya kuona tu. Lakini nimejitahidi kuwajibu sana. Kwa hiyo vile vyote vilikuwa vinazungumzwa vitakuja vyote ambao wanavitaka wananchi. Yeah.
Leo tumepata bahati ya kukutana na mkurugenzi wa SGR ambayo mwanzo tulitembelea kutoka Dar es Salaam mpaka Kilosa. Lengo ni kujua mradi wetu sisi kama Watanzania, sisi kama ni wazalendo, kwamba umefikia wapi na wanamaliza lini. Tuliona mradi umekamilika kwa kiasi kikubwa, na leo tumerudi kwa ajili ya kutoa mrejesho tulichokiona Lakini pia na kushukuru. Unajua uzalendo ni kushukuru. Kwa hiyo tumeshukuru kwa kuona mradi ile pia kukubaliwa kuona mradi, lakini kulikuwa na mapendekezo machache ambayo tulikuwa tumependekeza kwao. Kwa hiyo tulikuja kupata majibu. Kwa hiyo ukizingatia kwamba mradi huu ni mradi mkubwa, ni mradi wa kimkakati ambao Rais amewekeza fedha nyingi kwenye mradi huu, na Watanzania wote ni matumaini yetu kwamba mradi huu una manufaa kwa wote.
Tumekuja tumejumuika pamoja na wazalendo wengine kutembelea na kumuona mkurugenzi mtendaji wa SGR, shirika letu la reli Tanzania, kwa mujibu wa kuangalia au kumpa feedback ya kile ambacho tumefanya baada ya kutembelea mradi wote wa SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. So far mradi umeendelea vizuri na sisi tumepongeza na tumeona kabisa kwamba kuna maendeleo makubwa yamefanyika kwenye hiyo mradi. Na sisi kama wazalendo tumeona ni vema tuje tumpongeze na kumpongeza certificate of recognition kwa juhudi ambazo amezionyesha. Kama taasisi ya Wazalendo tuna miradi mingi sana ya kuangalia ambayo kama taifa inafanya kwa manufaa ya nchi yetu. Na miradi mingi kama mradi wa umeme wa Nyerere, tuna mradi mwingine mkubwa ambao unachukua pesa nyingi wa reli. Kwa hiyo kama wazalendo tumeona ni muhimu sana kuweza kusapoti miradi ya kimkakati kwa ajili ya kuitunza na kuipromote kwa ajili ya kuleta maendeleo katika nchi yetu.